Haya, kwa sasa ningependa tuanze patanisho ambapo tunapatanisha Bwana Mburu ambaye anasema amekosana na mke wake na anasema ni 6 months ago. Kwa hivyo ningependa kumpigia atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo nauliza Bwana Mburu, tafadhali mahali popote ulipo, bushika simu yetu tueleze nini ilitokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo kwa patanisho. Kwa hivyo, kwa sababu unasema ilikuwa ni 6 months ago. Unajua mwenye anapatanishwa hii wiki ana bahati sana.
Halo.
We Bwana Mburu,
Gidi.
habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri sana.
Nimeona SMS yako hapo umekosana na mke wako.
Ni kweli.
Hebu tueleze ilikuwa lini na nini ilitokea?
Sasa huyo bibi yangu mimi naishi Nairobi naye ako Ushago. Sasa nikawa tulikosana kwa sababu ya watu kumwambia, watu wakaniambia ati ako na mpango ya nje
Oh, ni kama alikuwa anaenda kando kando kule ushago.
akiwa huko Kushago. Sasa wakati mimi nilikuja kumwambia hivyo, yeye akafanya kutoka akaenda.
Akaenda kwao.
Akaenda kwao. Sasa tangu siku hiyo, sasa mwezi wa 6 sasa tunakuaga tuna saa zingine mimi namuongelesea ajibu, hakuna kujibu.
Okay, kwa hivyo huwa mnaongea eh?
Tunaongeaga saa zingine.
Kwa hivyo ni kama alikasirika vile ulimwambia eti una habari kwamba anaenda kando kando, na hiyo ndio ilimkasirisha.
Hiyo ndio ni kama ilimkasirisha, lakini nataka nimuombe msamaha rudiane, kwa sababu tumetoka mbali na yeye, miaka 23 tumekaa na yeye.
Miaka 23, 23.
Eish.
23 years.
Okay, ambako niko sure mna watoto wakubwa eh?
Msichana wa kwanza ako college, ako na miaka 22 years.
22. Okay, na wako wapi hawa watoto sasa hivi?
Ako nao.
Oh, alienda nao. Oh, ama anaishi nao.
Anaishi nao kwao, wako kwao.
Okay, na una miaka mingapi Bwana Mburu?
Niko na 46.
46 eh? Na mke wako?
42.
42 eh? Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kupatana na muone kama vile mtaweza kurudiana eh?
Iko sababu hata mali mimi nimepeleka kwao tayari.
Oh, ushamuoa rasmi, umepeleka mahari.
Ni wangu.
Oh, ni wa... Hiyo ni kweli ni wako.
Hey.
Okay.
Ni wangu.
Na, kweli kabisa. Na vile mmekuwa mkizungumza anasema nini? Hataki kurudi ama anasemaje?
Sasa anafanya kuliga kusema nani nani.
Oh, anaringaringa kidogo eh? Haya, Bwana Mburu shikilia hapo kidogo, baada ya dakika kama moja hivi nampigia simu Nancy tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa sawa. Asante.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Sawa sawa.
Haya, shikilia kidogo tu, baada ya tangazo tunampigia simu. Ningependa kumpigia Nancy
Please enter your complete PIN number.
ambaye ni mke wa Mburu. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana hapa Radio Jambo asubuhi ya leo, kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo anasema walikosana miezi 6 iliyopita, sababu yeye anaishi Nairobi na mke wake anaishi Ocha ama Ushago. Halo, naongea na Nancy.
Ya.
Nancy, habari ya asubuhi.
Ya mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, kitengo inachoitwa Patanisho.
Aha. Mhm.
Na kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa akituambia alikuwa amekosana na wewe na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Hmm.
Sijui kama unajua Bwana Mburu.
Huyu Mburu mgani?
Julius Mburu. Unamjua?
Yeah. Siwezi ongea saa hii.
Hauwezi ongea saa hizi.
Niko job.
Uko job eh?
Yeah.
Kwa hivyo tumwambie vipi? Kwa sababu ametulilia hapa akisema angependa sana kuomba msamaha.
Sio mimi anaomba, aende aombe wazazi wangu aliwakosea.
Oh, aende aombe wazazi wako, hao ndio waliwakosea eh?
Yeah.
Okay, Bwana Mburu umesikia? Anasema uende uombe wazazi wake msamaha.
Oh.
Ama ungependa kuongea naye, ongea naye haraka haraka kwa sababu yuko job.
Ningetaka kumwambia my dear Nancy.
Yes. Ehe.
Aki nakupenda. Mimi hakuna mwingine mwenye naweza penda kama wewe.
Aha. Hello? Eh.
Aki sasa ndio nikafanya kukuleta hapo.
Mm.
Kwa hiyo patanisho ya Radio Jambo ndio ujue mimi nakupenda kabisa.
Uh-huh. Haya, sawa. Sio ulikosea. Eh.
Sasa umesemaje?
Aha, sijasema kitu mimi.
Ujue mimi nakupenda Aki, hata
Hiyo maneno wacha. Wewe enda uongee na wazazi huko nyumbani. Si uliwakosea na ukawatusi. Si uliwatusi?
Sijawatusi mimi.
Eh, huku watusi.
Hapana, sikuwatusi. Si kama nilikukosea si
Eh, unasema sasa unasema saa hii watusi. Si uongee ukweli.
Haya, mimi kama niliwatusi nitaomba msamaha basi.
Sio mimi unaomba.
Oh.
Haya.
Okay, kwa hivyo nani Nancy alitusi wazazi wako eh?
Ya uliwatusi.
Eh.
Alafu akafukuza watoto. Sasa tunaongea na yeye nini?
Akafukuza mpaka watoto.
Ya, na akaambia yeye wengine sio wake. Sasa tunaongea na yeye nini?
Mburu. Yaani mpaka ulikana watoto wako Bwana Mburu.
Hapana, si ni ule saitani mbaya.
Ati
Ni ule wa saitani mbaya, si ati nilikuwa na wakataa.
shaitani.
Si nimewale.
We Mboro wakuwa serious bwana.
Hey.
Shetani gani tena unalaumu jamani?
Kweli mimi nawapenda wote.
Ya, lakini mke wako anasema ulitusi wazazi na ukafukuza hata watoto wako jamani. Na umekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 23. Eh? Unajua ni ndoa ambayo imekomaa.
Hapo
Hiyo ni ndoa ambayo
hakuongea ukweli. Mimi sijai watusi hata.
Usikane kwa sababu huyu ni mke wako jamani. Na lazima useme ukweli na akusamehe. Na pia amesema uende uombe msamaha kwa wazazi.
Nitaenda.
Lakini usidanganye tu kufanya hivyo. Lazima useme ukweli.
Nitaenda kuomba msamaha.
Utaenda kuomba msamaha.
Nitasema ukweli.
Okay, kwa hivyo Nancy akikuja naombe msamaha utarudi nyumbani.
Yes. Hapana, kuja aombe msamaha tena tuongee.
Oh, alafu muongee.
Sio kurudi rudi hivi. Hiyo ni mara ya tatu kufanya hivyo.
Oh, hii ni mara ya tatu. Kwa hivyo akuje
Eh, alizoea, amenizoea sana.
isikuwe ni mazoea.
Oh.
Okay, kwa hivyo Bwana Mburu unasikia?
Nasikia.
Nancy ama mke wako anasema lazima uende nyumbani uombe msamaha kwa wazazi wake na wanafamilia. Alafu nyinyi wawili pia mkae chini muongee, na baadaye pale ndiyo atakuwa anaweza kuangalia kama narudi ama arudi, kwa sababu imekuwa ni mazoea.
Oh.
Na lazima ufundishwe adabu kidogo pia. Hapo nakubaliana na Nancy.
Okay.
Lazima ufinywe vidole kama vile mtu alifinywa juzi, kidogo tu. Ni muhimu sana ili uweze kupata adabu, kwa sababu hiyo mambo ya kukana watoto ambao wamekomaa haifai hata kidogo, ndugu yangu Bwana Mburu. Hapo ulikosea sana.
Ni kweli.
Kuna mtoto ambao unashuku si wako kati ya watoto wako?
Hapana. Wote ni wangu.
Wote ni wako eh? Na naamini kwamba wote ni wako. Kwa hivyo tafadhali wewe panga safari uende kwa kina Nancy, alafu uombe msamaha na mmalizia mambo mengine yote. Ni sawa?
Ni sawa sawa.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nancy tukimalizia patanisho tafadhali.
Naweza kumwambia Nancy,
Mwambie tu, ongea tu naye.
Haki mimi nampenda sana, hata sijui naweza kumwambia nampenda, sijui naweza kumwambia nampenda kama nini.
Avocado ama nini?
Labda machungwa.
Unampenda Nancy kama machungwa.
Kama machungwa.
Okay, Nancy.
Oh, yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee ni gani tafadhali?
Mimi sina la kusema.
Aki Nancy, mwambie tu kitu kidogo tu.
Siwezi kumwambia kitu, ile maneno yangu iko kwa roho yangu ni ngumu.
Alikosea sana, aliuma roho yako sana.
Alinikosea tena sana.
Aki Nancy, muongee tu mmalize, kwa sababu mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu na muongee tu, kwa sababu vile ameileta hapa Radio Jambo inamaanisha hata yeye ako tayari kutoa kwa roho yake.
Oh. Hata ikiwa ako tayari, pia yeye ajipange sasa.
Ajipange kwanza, eh?
Oh.
Okay, nakubaliana na wewe na
Ndoa sio ya kuchezewa hivyo.
si mambo ya kuchezea hivyo na mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu, eh?
Oh. Yeah.
We Mburu, bado uko na kazi hapa. Kwa sababu roho ya Nancy bado ni ngumu kidogo. Kwa hivyo wewe jipange, uende uone vile utaomba msamaha ili Nancy roho yake iweze kutulia, sawa?
Ni kweli.
Kwa hivyo tafadhali tia bidii ili mambo ikuwe shwari. Ni sawa?
Ni sawa sawa, sawa sawa.
Okay, Nancy.
Yes.
Pole sana kwa mambo yote ambayo unapitia, na ningependa kushukuru sana kwa kukubali kuongea na Radio Jambo.
Yeah.
Na mimi nawatakia kila laheri. Vile tumemshauri Bwana Mburu afike nyumbani ili mzungumze hata zaidi na roho yako iweze kutulia, lakini pole sana.
Oh. Oh. Okay, asante. Pia mimi nimeshukuru.
Asante sana.
Sikuwa najua kama ni Radio Jambo tunaongea na wao.
Huku unajua ni Radio Jambo, hii ni Radio Jambo.
Sikuwa najua nilipigia asubuhi nikashindwa hii laini ni ya nani?
Patanisho. Tulipiga simu ili kukufahamisha kwamba tutakuwa nakupigia baadaye wakati wa patanisho.
Okay.
Lakini nashukuru sana.
Sawa, pia mimi nimeshukuru sana.
Asante, asante sana Nancy. Mburu, wewe uko na mke mzuri sana. Tafadhali tia bidii urejeshe uhusiano na mambo yako iendelee.
Huyo ni mzuri, ni mzuri sana, hata sijui ni saitani mugani.
Hiyo
Huyo nampenda, ni kweli ni mzuri.
enda utubu, utoe hiyo shetani ambayo ilifanya ukakosana na mke wako tafadhali.
Huyo. Huyo ni mzuri sana huyo wangu. Hata sijui, hata mimi sijaiamini, sijui ni nini.
Hiyo shetani enda itoe kwa jina la Yesu.
Ni kweli.
Okay. Haya, asante sana, asante sana na uwe na siku njema.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.